Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Anza siku na Bwana kwa neno na maombi. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Neno letu la leo tarehe 23 Januari 2024 linatoka katika kitabu cha Mithali mlango wa 31 mstari wa 10 mpaka 29, lakini nitasoma michache. Nalo linasema, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Mpendwa, jifunze sifa za mke mwema. Mpendwa, je, wewe unafahamu mke mwema yukoje? Je, wewe mzazi unawafundisha watoto wako kumcha Mungu? TAFAKARI. Mpendwa, ubora wa mke hutegemea sana jinsi anavyomcha Mungu na malezi aliyopata kutoka kwa wazazi wake. Mpendwa, zipo sifa za mke mwema ambaye amejengwa katika malezi bora ya mwanamke mcha Mungu kama ifuatavyo. Mke mwema anafahamu wajibu wake, hutenda mema kwa watu wa nyumbani mwake na kuangalia sana njia zao kwa kuwafundisha kumcha Mungu. Hufanya kazi za mikono wala hali chakula cha uvivu. Anahudumia na anaombea watu wa nyumbani mwake. Huamka kabla haujaisha usiku na taa yake haizimiki. Uaminifu. Hudumu kuwa mwaminifu kwa mumewe na watu wa nyumbani mwake. Hufumbua kinywa chake kwa hekima. Hufundisha watu wa nyumbani mwake, huonya, hutoa ushauri na kuwaelekeza njia ipasayo. Mpendwa, mtu yeyote anayemcha Mungu huwa na sifa hizo hapo juu. Unapoyatoa maisha yako kwa Yesu Kristo na kumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wako, Yesu atakusamehe dhambi zako zote na kukupa uzima wa milele. Na tabia hizi huambatana na wewe. Omba sala hii. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwako sasa. Nimefungua moyo wangu kwako. Ingia ndani yangu sasa. Ninakukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Mpendwa, ikiwa umeomba sala hii kwa imani, sasa umeokoka. Ni mimi Mwalimu Joyce Yona Makala. Namba yangu ya simu ni jumlisha 255784885040. Barua pepe ni joyceyona2@gmail.com. Pia napatikana Facebook na YouTube. Andika Anza Siku na Bwana, utanipata. Mungu akubariki. Amina.